Excellency, our party leader.
Yeah. Yeah.
Leo ni siku rasmi, chama tumesajili.
Here we are.
Karibu, karibu sana, Your Excellency.
Uh-huh.
This is our reception.
Mrembo. Emily. How are you? You're good?
Good.
Yeah. Umeanza job, eh? Haya, muendelee na job. Yeah.
Reception. Then it's our waiting guests in the boardroom. It's a registration office.
Oh, Maureen, hi.
Yes.
Good.
This is Eric Nyama.
Very good job. Yeah.
It's Stanley Mukali.
Good job, Mikali.
This is Marina.
Maureen, good job.
This is administration office.
We have the administration office here.
Yeah. Oh, Madam Jackie Mawimbi.
Your Excellency.
Uh-huh.
This
Very
Hi, how are you?
is Jackie Mwangi.
karibu, very good.
You are good? Keep it up for the good job. You did a good job yesterday.
Yes, thank you. Asante sana.
Yeah.
Thank you very much, sir.
Good.
Okay.
Let me proceed.
This is a recruitment office here.
Mm-hmm. Oh, yeah.
Another staff is
Yeah, good job, good job.
Dennis Omoro.
Good job.
Yeah.
Mm-hmm.
Now this is a party leader's office.
Mm-hmm.
This is the office of the party leader.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Welcome.
Yeah. Good.
Yeah.
Mm-hmm.
Karibu sana, Your Excellency.
My friend, those saying this is a briefcase party. Hey, you are on the wrong track, my friends. I'm Kenny. I'm Kenny. I'm saying I'm Kenny. Mm. Mm.
Today being the first day after official registration, Your Excellency, we'll be very happy to get your comments.
Yes. Yeah. Mm.
The visitors book.
Yeah. Okay, there is something, just a small comment.
Thank you.
Eh?
Yes, Your Excellency.
I've seen the guys misleading the public.
Yes.
They want to politicize this issue ya mambo ya chama yetu. So mimi naambia Wakenya, mwache kupoteshwa, mwache kudanganywa. Hii si briefcase party, hii ni mwanzo mpya. Hii ni party ya kugeuza maisha ya Wakenya wote popote pale walipo. There's a friend of mine, I have a lot of respect for him, a good senator. Alianza siasa kasumba ya pesa nane, akijifanya anajua sheria kushinda kila mtu. Now, the office ya party leader, number one, it is not a public office. Na hiyo iko constitution ya Kenya, si Sonko.
It's not a state
Mkichukua simu yenu uende pale kwa Google, una Google pale Google, na ukisha Google unasema is a party leader of a political position in Kenya a public office? Just that question. Google itakujibia pale kwa katiba ya Kenya vile vile inasema. So Google inasema no. Inasema no. The position of a national party leader like chairman, chairperson in Kenya is generally not considered a public office or a state office under the constitution. So msije hapa na siasa yenu pesa nane kutuharibia chama. Ni mnashindwa na kazi huko, mshindwe na kazi huko na siasa zenu huko. Msiletee hapa. Let us work for Kenyans. Let us change Kenyans' lives. Sisi tuko na special agenda na Wakenya. Na msituite project. Sisi ni project ya the great people of Kenya. We are not anybody's project. So tuheshimianeni tafadhali, we respect you. Hizi chama ya matusi, tunauza sera. Very soon tutafanya launch. Very soon tutaenda kuzindua ofisi zetu countrywide, kila mahali. Yeah. Umeona delegation ya Garissa imekuwa hapa, kuna delegation ya Kajiado inakuja, kuna delegation ya Meru na Kakamega zinakuja. So let us work for Kenyans, yeah. Tupeane heshima, tufanye kazi kidemokrasia, tukichunga katiba. Hatutaki mambo ya matusi, tunaheshimu vyama zile zimesajiliwa 91, we are the 92nd party, yeah.
Is it correct, SG?
Yeah, we are number two. Yes, we are number
Yeah. Yeah, so tafadhalini tuende na hiyo kazi na njia ya heshima, tuheshimu katiba yetu na tufanye Wakenya kazi popote pale walipo. Mambo bado, mwache kustuka stuka sahihi. Mambo bado. Mambo bado. Pesa yetu tumechukua.
Yes.
Bado hatujatembea Kenya. Yeah. Thank you very much. We love you so much as National Economic Development Party of Kenya.
Thank you, Your Excellency. Karibu sana. Today is the first day officially when we are now fully registered.
Yeah. Sawa.
And we appreciate your support.
Hiyo kitu mimi imeniuma sana kwa sababu mimi ni haki yangu ya kikatiba kuwa na chama, na wale watu wanasema mimi natumika, waachane na nimetaja hizo chama ambazo ziko. Kwanza kama ni chama imeharibia ni hiyo ya Moses Kuria kule mbele. Na ningependa kusema hivi, mimi ni Mkenya na Ukenya wangu umemix na makabila mingi and I'm proud of that. Apart from being a Kamba, kitu hamjui hata hiyo Mount Kenya niko na damu huko ndani huko. You can ask the people of Mujua, Mitungu, Imenti, Kina Kitobu, Imanyara, the people who know Sonko. Wale tulikuwa nao kule nikiwa MP. My own mother, Saumu Mukami Kaimathari. Tuko na roots, my grandfather, yule amezaa mama yangu, is from Meru. So kuja kutuambia wewe Sonko unatumika kugawanya Wakamba, sijui na watu wa Nairobi, that is not right. Niko na haki yangu ya kikatiba kuwa na chama. Na mimi sitaki kutukana mtu, sitaki matusi kutukana mtu. I want to respect all the leaders in Kenya. I want to respect huyu Riggy G, Kalonzo Musyoka, President Ruto, and everybody. That is the kind of politics we want to have in Kenya. Si watu kuoneana wivu, kuchukiana, you think your party ndio nzuri kushinda ya wenzako. No, that is not democracy. And by doing so bado mnajiharibia. Verbal diarrhea kila saa. Mnajiharibia. Respect other leaders the way we respect you. Respect other parties the way we respect your party. Yeah. Respect other people's supporters the way we respect you and your supporters. Yeah. We also know where the votes are in this Kenya. Yeah. We've been standing with people. So let's stand with your people. Let us stand with our people. Stand with the supporters. We stand with our supporters. Mambo ya kutukanana, kuincitiana, that is not good politics. This country has suffered enough. Yeah. Hapo nyuma tumeumizana kama Wakenya 2007, 2017, yeah? Hatutaki kushed blood. Kila mtu akona supporters wake. Kila mtu akae na base yake. Mambo ya tribal politics imepitwa na wakati. Naona pia propaganda hizo blog ati Riggy G sijamsikia, but Riggy G anasema chama yangu ya ukora. Wewe Riggy G, mimi nakuheshimu sana. Ile heshima napea Kalonzo nakupea wewe. Kama ni kweli unaniambia hivyo, wewe unazeeka vibaya. Kila mtu ako na kura zake hii Kenya. Ingawaje ni kidogo aje zako ni mingi sawa, but tuheshimiane. Mimi nakuheshimu na unirejeshe heshima yangu. Mbona umuongee Mbeere? Mbeere, Moses Kuria si alikuwa na chama? Kwanza hiyo chama ya Moses Kuria ndio imewaharibia. Moses Kuria alikuwa na chama ikakuwa na kura 2000. Opposition mkashindwa na kura 400. Mbona mimi sijaongea mtu yote akiongea Moses Kuria amewaharibia kwa Mount Kenya? I'm also a Kenyan and I've got my democratic rights of forming a party. Msiniletee vunja hiyo chama ya Moses Kuria kwanza. Aka, mimi ni Mkenya. Na nyinyi Wakamba wenzangu, kwanza majority are supporting me. Thank you so much. Thank you so much and I love you so much. Kwanza niwaendete muno piu. Ati Sonko anaharibia Kalonzo. Sonko, I respect Kalonzo Musyoka sana na mheshimu sana. Hata yeye alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu kunicongratulate. Mimi nakuja kusema ati oh, Sonko anaharibia Kalonzo. So, and my response nasimama na the same response ile nimefanya kwa Daily Nation. Charity Ngilu ako na chama. Kalonzo amekuwa miaka yote. Anaharibia Kalonzo wapi? They were together in Azimio. Na Charity Ngilu na Kalonzo. Haron Mo has been there na chama. Huh?
Kama Mila amekuwa hapo na chama. Kivutha Kibwana amekuwa na chama. Alfred Mutua amekuwa na chama. Hii yangu ndogo juzi tu iko na sijui 72 hours chama yangu juzi juzi. And we're doing well. Tumefika almost 80,000 members. And thank you so much for those who are supporting us. Na tuendelea kushikana hivyo na Wakenya mpaka mwisho. Mimi I don't do PR politics. I've been in politics even before I ventured into politics ya Makadara MP. Nikisimama na wananchi. But this is my time. I feel I should own a party. I should have a party ya kusaidia Wakenya. Tena kuja kusema Sonko sisi si malaya. Nini? Hapo Changamwe sijui umevuta bangi ama umekula nini? Kwenda kabisa, hata una adabu wewe. Sonko sisi. I love Kambas, I love Kenyans. And I'm very proud to be a Kamba. Hata huko Mount Kenya, Riggy G, nikwambie kitu kimoja. Hebu uliza wa ngoja niwashe AC kwanza, naumia hapa kidogo. AC kwa sauti mingi nipunguze. Hii ni pick up ile ya mashambani inaitwa Ram. Mount Kenya politics, Riggy G, I respect you a lot. I've never uttered a word against you. But mkiendelea kuniingilia msinifikishe hiyo kona. Hata mimi kuna tukura twangu hii Kenya kidogo, tukura twangu, mnaona vile nilifanya huko Mombasa. My best friends ambaye siwezi kuongelea hapa. Wakaenda kuinterfere, kuingilia a friend of them huko Supreme Court. And I've got the evidence of what transpired, but I don't want to pick a war with any friend of mine. I don't want to pick a war with judges, but I will stand with the truth and I will stand with justice. Unaelewa? So nimeumwa sana, nimetoka nimekuja tu kutembea hapa kwangu kidogo, nimetoka huko Diani, I'm driving myself, lakini nimeumwa sana kidogo, nikaona this is the right time of talking to Kenyans, kujibu wale disgruntled elements kidogo wanaonipinga. Wale wanaoni, it is okay. Kunipinga is okay, it's allowed. Hakuna smart politician ambaye hapingwi. And I'm very okay with that. But muangalie tupingane kwa njia ya heshima. Na nimeona watu kidogo kidogo hata jana pale Changamwe, bunge la wananchi, tu wanaongea, "Wewe Sonko, kura zetu si malaya." Who said so kura zenu ni malaya?
Na chenye naomba kumuinform Mheshimiwa Mbuvi Mike Sonko ni kana kwamba hii wheelbarrow ambaye anakuja nayo haiwezi tishia kura ya Mkamba, kwa sababu sisi kura yetu huwa haitawanyiki, tunapelekanga mahali pamoja, kikapu kimoja kura yetu. Kura yetu si malaya.
Wewe Sonko, kura zetu si malaya. Who said so kura zenu ni malaya? Wewe unaona utaongea upigiwe makofi mbili tatu kuwa umefika. No one will stop this movement. No one. Watu 50, 20 wanakaa mahali. They are Kenyans majority who are supporting this party. Ona hiyo bunge ya Jacaranda. Sikia huyo vile anaongea. Hiyo ni bunge ya Jacaranda.
Wewe kama kijana, kama unataka kusimama, sawa, kwa chama yako sawa, but let us focus na viongozi ambao wanasaidia watu kama Mike Mbuvi Sonko. Sonko juzi alizindua party ambayo inaitwa National Economic Development Party. So Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, hata kabla achaguliwe huyu Mike Mbuvi Sonko, Sonko anasaidia watu, sio gavana. Sonko anasaidia kila mtu. Kijana, kama kuna ndoto ya kusimama, si mimi niko kwa Jubilee, nitafuata Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Anajua maskini mjukuu. Mike Mbuvi Sonko anajua maskini ya Turkana. Mheshimiwa party leader Mike Mbuvi Sonko, tuko nyuma yako kama bakteria, kwa sababu wewe ndio kiongozi ambaye anajali maskini wa chini. Hao wengine ni wakora, watapeli, wanyang'anyi. Hawa kiongozi wetu, kiongozi ya maskini, baba ya mjane ni Mike Mbuvi Sonko. Sonko, kwa party yako tuko nyuma yako kama bakteria, tutakusupport 100%.
Huyo Changamwe jana vile anaongea ati malaya. Nani ameita Wakamba malaya kwanza? Kwanza you are a stupid person. Shame on you.
Kura yetu si malaya.
Wacha kuita jamii yetu Wakamba malaya.
Better than the rest. Better than the rest.